Leo ndugu watazamaji, najibu swali ambayo nimeulizwa na mmoja kati ya memba wa au subscriber katika channel yangu, ni jinsi gani ambayo unaweza ukaifanya picha uliyochora kwa mkono kuwa kuichora kwa kompyuta ama kuiweka katika cartoon styles. Ana maana kwamba unachora picha katika karatasi then hiyo hiyo picha unaichora kwa kutumia kompyuta na kuiongezea zaidi iwe katika hali nzuri. Sasa mfano wake ni huu hapa. Hii nilikuwa na project moja na watu fulani kwamba hii ni picha ambayo ilichorwa kwa mkono na mimi mwenyewe nikaja nikachora kwa kompyuta. Mfano mwingine ni picha kama hii unayoiona, ndo nilikuwa najaribu kufanya kwa 5 minutes kuwaonyesha kwamba hii ni picha in short ya famous mmoja maarufu hapa Tanzania anajulikana kama Wema. Kwa hiyo nimejaribu kuidesign for 5 minutes ili kuelewa vizuri, na picha yenyewe kwa uhalisi ilikuwa ni hii hapa kama inavyoonekana, lakini mimi nimeileta katika hali kama hii. Sasa unawezaje kufanya kitu kama hicho? Ukiangalia yeye mtazamaji, swali lake lilikuwa ni kwamba picha hii hapa umeshachora kwa mkono, unataka sasa kuifanya hii katuni iliyochora kwa mkono uweze kuichora katika kompyuta. Sasa utachoraje? Procedure ni kuchora kama kawaida, utachora kwenye karatasi nyeupe. Ukishamaliza kuchora katika karatasi nyeupe utakuja katika kompyuta sasa, utaiskani picha kwa kutumia scanner, ama picha unayoiona nilipiga picha kwa simu baada ya kuichora, then nikairusha kwa kutumia Bluetooth katika laptop yangu na ndo unavyoiona hapo. Sio mzuri katika kuchora zaidi, sikusoma sana sanaa, lakini nadhani kwa mfano huu huenda mka understand nini kina dhamira ya hili somo. Sasa tukiwa katika software ya Photoshop na close this demonstration na kwenda na open my picture ambayo nimescan kutokea katika simu. Nikifungua picha inaonekana hivyo. Picha ukiangalia haipo, quality ya rangi sio nzuri. Na kwenda katika image adjustment, bright level, naongeza contrast kidogo at least una adjustment unaongeza contrast hizi ili kuiona picha vizuri na bright na contrast nasema okay kama ikishakuwa tayari. Sasa kuchora hapa ni procedure, lazima uwe expert wa hii Adobe Photoshop. Hii inaitwa Adobe Photoshop, inaweza kufanya kazi hiyo ama Adobe Illustrator. Kwa hiyo naanza kuchora kwa kutumia na tools ambazo zitanisaidia. Kuna tools hii inaitwa pen tool, kuna tools hii hapa inaitwa brush tools, na kuna tools moja hapa inaitwa magic wand tool, na kuna tools inaitwa eyedropper tool. Baada ya kujua tools mbili tatu ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kudraw, sasa twende katika taratibu. Nita double click my background, cha kwanza kuifanya hii picha iwe free, haijakuwa locked na anything. Nitaweka layer nyingine katika Photoshop. Baada ya kumaliza kuweka layer, nitaita layer design. Unaweza ukaita any name. Baada ya kuita layer design, utakwenda kwenye pen tools. Lakini kabla kwenda kwenye pen tools kuanza kuchora, make sure kwamba brush yako ina settings ambazo unazihitaji wewe kuchora. Brush size ni 4. Make sure kwamba unaweza ukaweka 4, 6, sio mbaya. Na hardness utaisogeza mpaka katika 100. Mara nyingi wana recommend hapa. Na kuna setting nyingine za brush. Kama unataka kwenda katika settings za brush, utaenda kwenye brush view, window brush. Kwa hiyo unaweza ukaona setting mbalimbali za brush, lakini this ni setting setup ya for this tutorial. Tutaweka kwa 4 kwa hardness ya hiyo ambayo inahitajika kuonekana. Naenda kwenye pen tool baada ya ku make sure na brush color. Cha mwisho usisahau kwamba brush color nachagua black. Black ni color nzuri kwa ajili ya kuchorea, watu wengi wanafahamu hivyo. Nikishamaliza katika hali kama hiyo, then naanza kuchukua pen tool na kuanza kuchora sasa. Utaratibu ujue tu pen tools na ina utaalamu wake wa kutumia, na wataalamu wengi wa Photoshop wanajua ama Illustrator. Mara nyingi huwa tunatumia hii pen tool kwa ajili ya kuchorea. Nita zoom my image ili nianze kuchora.
Nitaanza kwenye sehemu ambayo nahitaji mimi. Nitaanza kwenye kichwa. Nitaanza kwa kuchora huu mtandio huyu mwanadada. Nitachora hapa naweka na click. Nachora haraka haraka kidogo. Kwa sababu nishazoea nitachora for this. Nitasogeza kidogo hapa. Ukishamaliza hapa, sio kwamba umemaliza, utaweka kidogo, uta make sure unaweka sawa. Inabidi next time tupeane training ya Photoshop sasa online. Kwa wale ambao hawajui kutumia Photoshop itabidi tuandae training kwa ajili ya wao. Ukishamaliza kuweka katika hali kama hiyo, uta right click. Uta right click katika, ikiwa hapo kwenye pen tools utachagua kitu kinachoitwa stroke path. Ukishasema stroke path, kwa sababu tulishachagua brush, unaweza ukakutana na eraser au nini, lakini brush ni chagua brush, kusema simulate pressures, pen yako inakuwa katika hali ya uwembamba fulani hivi. Tutachagua brush kama kawaida, nitasema okay. Ukishasema okay, unaona line zilizotokeza katika katuni wangu hapo katika upande wa designs. Nitakwenda katika hizi layers panel na kuchagua kitu kinachoitwa path na kusema path. Nikimaliza na click, shika control katika keyboard na kuclick away, path ile inakuwa tayari ishakaa. Nikitoka hapo na kwenda katika sehemu nyingine ambayo nitakuichora, nitaanza kuchora hapa uso wa mbele. Nitakuja hapo hapo mpaka namaliza hapa, na right click na kuchoose stroke sub path. Sasa hivi itakuwa ni sub path, stroke sub path. Ukimaliza, ukishaona umemaliza, unasema okay, then unaenda kwenye layer path unasema okay. Tunafahamiana hapo nadhani. Nikimaliza na click control away. Nakuja katika macho kwa haraka haraka. Naongeza na zoom size. Ni control plus ni unaongeza size. Nakuja hapa naweka hizi news. Na right click na kusema stroke sub path. Nasema okay. Nakuja katika news ya upande. Usije ukasahau ku click away, control click away, unakuwa umemaliza hiyo pen tool, uta click then utachagua nyusi hii nyingine ya upande wa kulia. Nitasema nita right click na kuchoose stroke sub path. Nikimaliza na kwenda kwenye path nasema okay. Nikitoka hapo nakuja katika jicho na chora jicho la huyu katuni kwa kutumia pen tools kwa haraka haraka zaidi. Na right click na kusema stroke sub path. Nikishamaliza nasema okay. Na kuja na click away. Na kuja jicho la kushoto, nachora haraka haraka. Na right click nasema stroke sub path. Na baada ya kuchora first na click away, nakuja katika pua haraka haraka. Sio mzuri katika kuchora, lakini ukipata picha ambayo ni nzuri kidogo unaweza ukafanya mambo mazuri zaidi ya kwangu ambayo nasogeza kidogo, naweka vizuri na right click na kusema stroke sub path. Nikimaliza nasema okay, na click away, nakuja hapa pua namalizia tena. Nasema stroke sub path. Namalizia pua, nakuja katika mdomo. Na uchora kwa haraka haraka. Na right click na kusema stroke sub path. Nakuja katika mdomo wa mwingine huu wa ndani. Nasema stroke sub path. Na click away, control away, nakuja mdomo wa nje, lips ya nje. Nakuja nasema na right click nasema stroke sub path. Na layer, narudi tena katika picha yangu ya mwanzo. Naonyesha for na add new layer. Hey, group, I sorry, na add new layer. Ki add new layer naweka down kidogo, naita ile layer background BG. Nataka kuangalia effect inakuwaje. Niki hold this, unaona now your cartoon ishaanza kuappear.
Na hii background unaweza ukachukua brush tools, oh no, ukachukua paint bucket tools, ukaenda kwenye color yote white, uka paste hapo ukaweka. Naona katuni ashaanza kuappear saizi, even though sio mzuri kwa sababu nafanya haraka for demonstration purpose. Nakuja nachora sehemu ya chini kidogo, nadhani hasitomalizia yote, lakini utachukua pen tool yako tena, utaenda katika layer yako ya designs. Ukienda katika layer ya designs ambayo ndo tulikuwa tuna designia hiyo layer. Hii ni layer ambayo ina ile background yetu, layer designs. Tutakuja tena na chora hii pembeni ya mtandio. Utapitisha hiyo pen tool yako na right click na kusema stroke subpath, lakini una uwezo wa kuedit hizi kama hujaweka vizuri na inaonekana katika hali kama hiyo. Nitakwenda kwenye brush na kubadilisha rangi yangu brush, nitachagua nyeusi na ku right click na narudi katika pen tool tena again, nasema stroke subpath, nasema okay. Naenda kwenye path, nasema tia tiki ili dot na click away, utaona hijabu yako imetokea. Kwa hiyo utaendelea hivi mpaka mwisho na pause kidogo, lakini nitarudi baada ya kumaliza hii video. Kwa hiyo kwa haraka haraka tumepata kitu kama hicho. Kwa hiyo you can draw na nikaja nika save file save as a JPEG, nika save demo. Kwa hiyo okay, baada ya kusave unaweza ukaangalia picha yako ina muonekano gani. This is ni ambayo tumechora kwenye Photoshop kwa haraka haraka. Then this one ni picha ambayo original ilikuwa hapa baada ya kuchora kwa mkono. Kwa hiyo kuna ambayo imechorwa kwa Photoshop. Kwa hiyo hiyo ni procedure ya haraka haraka ya kuchora kutoka katika Photoshop kuja kwa kutumia computers kama unavyoiona hii. Na sio picha tu ya kuchora kwa mkono, una uwezo ukachukua picha ya kawaida, kwa mfano kama picha kama hii nikaichora kwa kutumia Photoshop haraka haraka kwa ajili ya demonstration purpose, ndio nikafika katika hali kama hii hapa. Asanteni sana, msisahau kusubscribe katika channel yangu. Kwa maswali mengine zaidi unaweza kuuliza zaidi.